Nimekaa pembeni kidogo ili kujua taarifa za mkopaji, pengine isiwe ni mzugaji na isiwe ni muhuni muhuni. Kwa hiyo hapa nimekaa pembeni ili wewe kama rafiki yake ambaye unamfahamu unipe detail pembeni kidogo kabla hujaenda kuhusika kama mdhamini wake. Tuone detail zake kama zinafaa au ni mbabaishaji.
Wewe unakopa 300,000 au 400,000? Sasa 400,000 unakopa 400,000.
Halo?
Vigezo na masharti.
Nakusikia.
Kwa hiyo ndio hapa nipo pembeni kidogo kama rafiki yake unamchukuliaje huyu jamaa yako, yaani yupoje upoje?
Kwanza siongea naye kuhusu hilo na wala kujibu kuhusu hilo jambo.
Mm.
Labda kwanza ningempigia nijue kama unaweka jambo hilo vipi ili nirudie na nyinyi.
Ndio maana kabla sijakwambia chochote nimehitaji tu kufahamu detaili zake kwa upande wake, tabia yake.
Anavyojua mimi tabia si mtu ya mambo mengi kihivyo, yani mambo mengi na kwamba labda mtu ana bad behavior kihivyo ambayo ako nayo.
Kwa hiyo hana tabia za ambazo ni tofauti tofauti?
Ah, sijai kuona.
Hujawahi. Labda tabia za mikopo mikopo, madeni na nini, asije ikawa anakopa hela halafu unakuta ni mtu mwenye madeni mengi.
Hapana, hapana.
Ah.
Ndio.
Sasa ngoja ni sipo naye mbali nimpe simu kidogo ili ujithibitishie, usije ukadhani labda ni wahuni au matapeli.
Sawa.
Abubakar, jongea hapa kidogo.
Anakopa laki ngapi kwani?
Anachukua 300,000, 300,000.
300,000.
Ya, 300,000. Abubakar huyu hapa rafiki yako, ongea naye uthibitishie.
Oya kaka.
Ah, huyo jamaa.
Vipi?
Shikamoo.
Kama kaa unyama.
Unyama unatokea wapi?
Ah, ndio hivyo mwanangu, mambo yanazidi kuwa magumu, si unajua?
Yaani kuingiaje tena?
Ndio hivyo tu hapa yenyewe mambo Ramadhani yenyewe imekaribia hapo, alafu mambo ya kula nini, nataka niandae andae iftari. Unajua ikikaribia mambo yatapanda panda bei huko. Kwa hiyo nimekuja hapa ndani nichukue kama 300,000 tu, alafu tumepatana boom likitoka, umeona?
Eh.
Boom likishatoka alafu nakuja tunamalizana nao yani.
Unaona gari nyumbani imeshindikana hiyo kitu.
Ah, nyumbani sijaongea nao.
Ah, huyu jamaa.
Sitaki kuwasumbua, si unajua sasa hivi huu muda huenda hata mambo mengi na wenyewe wanaandaa mambo ya iftari huko, si unajua familia.
Ah.
Eh.
Oh, serious kabisa.
Niko serious, si 300,000 bumu likitoka tunakuja kumalizana nao. Kwa hapa sasa wanahitaji watu wa karibu yani ambao hivyo yani.
Ah.
Ili kitokea la kutokea labda kama mimi sipatikani watawacheki hao watu.
Eh.
Sasa mimi sijataka kuweka namba za wazazi. Umeona nicheki wana wangu wasela, si unajua?
Hamna no.
Kiramba level 6.
Inatosha, inatosha. Kijana.
Naam, naam.
Kwa hiyo uko tayari kumdhamini ili likitokea la kutokea tuhusike na wewe au hapana?
Sawa, ila hamna shida.
Ah, upo tayari?
Eh.
Ah, basi tuma majina yako matatu, namba yako ya NIDA na kitambulisho cha mpiga kura.
Sawa.
Haya, kwa hiyo upo tayari na upo lazi kumdhamini kwa lolote.
Sawa.
Haya, haina shida.
Ah, mimi nikajua unanipa
Wametisha mwanangu. Ah, umeweza mwanangu. Huyu jamaa friend mwanangu.
hapo mwanangu, hao ndio wana, hao ndio wasela.
Huyu ndio wana.